Kuna target nyuma yake ambazo zimesetiwa na rais wa klabu ya Yanga juu ya Amorim.
Njema kabisa. Wewe ni mdau wa soka na ni mwana soka, tunafahamu ya kwamba ni mengi ambayo yanaendelea hapa nchini, hususan kwa upande wa wananchi. Stori zimekuwa nyingi sana wiki hii, lakini jioni ya leo ni taarifa ambayo inasambaa kwa sasa hivi ni kuhusiana na kocha wao mkuu Sead Ramovic, ya kwamba baada ya mchezo wa kesho anaachana na klabu hiyo. Wewe taarifa hizi sijui umezipata, na kwa upande wako wewe zimekaje?
Taarifa nimezipata na ni taarifa ambazo unaweza kusema zinashtua, lakini kwa upande wangu mimi nilitarajia, na matarajio yangu wengine wanaweza kashangaa, kwa nini uzungumze leo wakati haya mambo yametokea.
Ndio,
Kuna sababu kama tano hivi za kuondoka kwa kocha Said Ramovic ambazo zimesababishwa na rais wa klabu ya Yanga kwa maana ya Engineer Hersi Said mpaka dakika hii. Na mimi nilitegemea, sijui kama utakuwa unakumbuka, kama sio kuongea na wewe nitakuwa niongea na mtu mwingine.
ndio,
Inawezekana pia rekodi zipo katika vyombo vya habari vingine ambavyo nishawahi kuzungumza navyo. Wakati Said Ramovic anateuliwa kuwa kocha mkuu wa klabu ya Yanga, nilitoa sababu nyingi sana.
ndio,
Sababu ipi ambayo ilifanya yeye kwa maana ya Engineer Hersi Said kuona yeye anaweza kafaa kuwa kocha mkuu wa Yanga wakati alikuwa hana rekodi kubwa. Lakini wakati huo huo utakuwa unakumbuka kuna picha ambayo kwa maana ya Engineer Hersi Said alikuwa amepiga picha na pamoja na kocha Gamondi, yeye pamoja na Said Ramovic wakiwa Afrika Kusini walivyokuwa wameenda kucheza mchezo, wakapiga picha pamoja.
ndio,
Mimi niliweka swali pale, ni nini ambacho kimesababisha kwamba kwa sababu Yanga ameonana na Said Ramovic Afrika Kusini, basi ndio kigezo cha kusema ni kocha bora wa kufundisha klabu ya Yanga? Ni miongoni mwa maswali ambayo niliyauliza, lakini swali ambalo niliwauliza niliweza kuaju ni swala la Yanga kwenda kumchukua kocha wa KMC ambaye mara kwanza tulijua ni kocha msaidizi, sawa, lakini baadaye juu kwa juu wakageuza kuwa mkurugenzi wa ufundi ndani ya Yanga.
ndio, ndio, ndio,
Baadaye wakaja kumrudisha kuwa kocha msaidizi wa Yanga tena, mpaka TFF wakaja kuja juu kwamba ni kocha ni mkurugenzi wa ufundi au mtu ameingia mtu ambaye hawajulikani katika eneo la ufundi la Yanga. Sasa vyote hivyo vinaweza kama viashiria vya kwanza kujiuliza maswali ya msingi katika haya ambayo yanaendelea. Na kwa nini nimemsema Engineer Hersi Said? Yeye ni rais wa klabu ya Yanga, sawa eh?
ndio,
Sababu ya kwanza ambayo unaweza kujiuliza, kulikuwa na sababu gani ya kumtambulisha kwa maana ya kama utakuwa unakumbuka kocha Abdul Amorim, sawa eh?
ndio,
Abdul Amorim yule ambaye alikuwa yuko KMC alitambulishwa kwanza kabla ya kocha mkuu, unakumbuka au unakumbuka eh?
ndio, ndio,
Kwa nini alitambulishwa? Watu wengine pengine wanaweza kawa wanajisahau kwa nini alitambulishwa mapema. Kutambulishwa mapema kulikuwa na target kubwa ya kocha Amorim, sawa, kuwa yeye ndo kocha mkuu ndani ya klabu ya Yanga, na pengine mpaka dakika tunapozungumza ndo mpango ambao unaenda kutokea. Pengine akasema tumwachie amalize ligi, sawa, juu ya Amorim.
ndio,
Na unajua tunapozungumza, nikwambie, sisi wa Afrika, ukitoka hapa Afrika, kama utanielewa vizuri, ukitoka hapa Afrika ukienda nchini Marekani au ukienda Uingereza, ukienda Australia, ukikutana na mtu mweusi yoyote yule, haijalishi yeye amekaa maeneo gani, lakini hata Nigeria ukikutana naye maeneo ambapo kuna wazungu watupu, yule anakuwa ndugu yako wa kwanza.
ndio, ndio,
Umenielewa? Kwa hiyo kwa picha hiyo utakuwa umenielewa kwamba Amorim alikuwa anatengenezewa mazingira ya kuingia ndani ya Yanga, saba, umenielewa? Kwa hiyo kuondoka kwa Gamondi kutengenezewa mazingira ya mtu ambaye ana ukaribu na Engineer Hersi Said aweze kuingia kwenye mchezo kwenye klabu kubwa kama Yanga. Na kuna mtu unajua binadamu hakunyimi maneno, anaweza kukunyima pesa, akakunyima adili na vitu kama hivyo, lakini maneno. Kuna mtu alishawahi kunipa maneno akaniambia, Walishawahi kukaa kabla wakati akiwa KMC Morin, sawa. Maana yake walizungumza, ni washikaji. Kwa hiyo ilikuwa rahisi sana dili lake la Morin kwenda kujiunga Na Yanga.
na Yanga.
Sasa watu wanawezekana pia wasinielewe kiurahisi zaidi ninavyoeleza. Sidhani kama kuna mtu anaweza kueleza kama ambavyo watu wanatakiwa kupata uhakika wa hili jambo. Kwanza alipofika yule kocha akamkataa, sawa?
Ndio.
Akamkataa kocha Abdul Morin, akaambia bwana, huyu kocha mimi simtaki kwenye benchi langu, sawa. Alivyomkataa upande wa Yanga wao wakasema sawa, huyu atakuwa mkurugenzi wa klabu, na akawa kweli anakaa kama mkurugenzi, lakini bado kulikuwa na vitu havijakaa sawa, kwa sababu yule alivyokuwa anaidiwa, unajua unapokuwa mkurugenzi ni sawa na mtu anapokuwa anaonekana mbele alafu unakuwa uko nyuma, vitu vyako vilikuwa vionekane. Yule ni kocha.
Ndio.
Abdul Morin ni kocha, kwa hiyo yeye alikuwa anajisikia vibaya. Inavyosemekana akaenda kuongea tena na uongozi, bwana vipi, kwani nafasi ndo hii? Mimi ni kocha bwana, kuniweka huko nyuma maana yake ni kuniua kwenye kazi yangu. Ndio maana akashushwa kwamba aende kuwa kocha wa pili msaidizi wa klabu ya Yanga. Kwa hiyo kama itatimia kocha Said Ramovic kuondoka ndani ya klabu ya Yanga, huo ni mpango ambao ulisetiwa toka mbali na kiongozi mkuu wa Yanga, namzungumzia Rais Engineer Hersi Said, kwa ajili ya kupave the way kumpitisha Abdul Morin kuwa kocha mkuu wa klabu ya Yanga. Lakini migogoro hiyo ambayo imetengenezwa, hiyo migogoro ambayo imetokea, inawezekana haikutokea makusudi, sawa eh?
ndio Ndio.
Kwa maana ya Morin mwenyewe kutengeneza makusudi au kocha kutengeneza makusudi, lakini makusudi yanatoka kule juu. Morin ulivyomuingiza kwenye mfumo, ulimuingiza ukimpa picha gani juu ya kocha anayekuja, lakini kocha anayekuja ulimpa picha gani juu ya Morin? Mimi ninachokijua, kuondoka kwa kocha Said Ramovic kunatokana na mgogoro uliopo ndani ya kocha mkuu na kocha msaidizi wa pili wa Yanga.
Kwa maana ndani ya benchi la ufundi la wananchi kuna mgogoro ambao unaendelea.
Sasa hicho ndicho ambacho tuseme ni tetesi zinazozungumzwa. Umeelewa? Ni tetesi ambazo zinazungumzwa na watu wa ndani kabisa, kwamba kuna kitu ambacho hakijakaa sawa. Sasa kuna wakati ambapo Said Ramovic anaenda kushtaki kwa injinia na viongozi wengine kuhusiana na kwa maana ya kocha msaidizi wa pili. Umeelewa?
Ndio.
Sasa ameona kabisa kwamba yeye anachokitaka yeye akisikilizwi, kinachosikilizwa ni kile kitu ambacho kinafanywa na kocha msaidizi wa pili. Anaona sasa hii sio sawa. Unajua, lazima nikupe picha nyingine. Unajua wazungu wakituona sisi wa Afrika huwa wana kitu fulani ambacho wao wanakitengeneza. Hata kama una uwezo wa kumshawishi afanye kitu fulani, anaona kama mtu yani sio mtu anayestahili kumshawishi au kumshauri kitu fulani.
Ndio.
Kwa hiyo Said Ramovic kitu ambacho kinamkwaza zaidi ni kuletewa mtu ambaye yeye hajapanga kuwa kocha msaidizi, ameletewa na uongozi. Anapofanya majukumu yale ambayo yeye hajamtuma, hata kama ni sahihi kuyafanya, yeye ana maindi. Kwa hiyo mimi ndo tetesi ambazo nimezipata ndani ya klabu ya Yanga kwamba kitu ambacho kinaendelea kimetoka kwanza, mzizi wake ni kumtengenezea mazingira sawa ya kocha Mourinho kuja kuwa kocha mkuu ndani ya Yanga kwa sababu ya ukaribu wake pamoja na Engineer Hersi Said. Kwa hiyo vitu vinavyoendelea, ukiniambia kuhusiana na madhara ambayo watakutana nao Yanga, of course ni madhara makubwa, kwa sababu kama utakuwa unabadilisha makocha kila wakati, unamleta kocha huyu, unamleta kocha huyu, moja kwa moja kisha nakwambia kwamba unaenda kukivuruga kikosi. Kwa hiyo inawezekana hata Yanga kwa haya kama yatatimia na atatokea kweli Yanga wakati wa kwenda kuchukua ubingwa, inawezekana sasa wanampa nafasi Simba kwenda kuwa bingwa, kwa sababu wanaenda kuvuruga kikosi cha timu. Falsafa ambazo Mourinho aliziingiza akakuja kuchukua mwingine, pengine akawa na machaguo yake mengine, pengine hapo katikati na akafanya branda zingine. Kwa hiyo vitu kama hivyo, nadhani Yanga wana namna ya kwenda kujitathmini.
Upya juu ya uongozi na jinsi anavyoiongoza klabu yao, wako sahihi? Kwa hiyo kitu ambacho ndani ya Yanga sasa hivi, wakati wowote mara baada ya mchezo wa Ken Gold, inawezekana ikatoka taarifa rasmi ya Yanga kuachana na kocha mkuu Said Ramovic. Kwa baadaye sasa Said Ramovic maanake ataondoka na benchi lote la ufundi, maanake yeye ndo alichagua kwamba nataka huyu, nataka huyu tuwe naye kazini. Kwa wote ambao alikuja nao ataondoka nao. Kwa hiyo Yanga ataanza kutafuta tena mtu mwingine zaidi. Unamuona sasa kocha Mourinho ndo ataenda kuwa kocha mkuu wa klabu ya Yanga.
Okay, kuna mdau wa soka lakini pia mwanachama wa wananchi amewahi kuzungumza na kusema ndani ya upande wa uongozi wa wananchi ni kama kuna vuguvugu humo ndani, na vuguvugu hili linasababishwa na vijana wengi kukaa pale juu zaidi, kwa maana kwenye upande wa uongozi. Unadhani hilo pia linaweza likawa linachangia haya ambayo yanaendelea kwa upande wa wananchi?
Kuchangia kukaa kwa vijana pale juu ni kosa. Tutakuwa tunajitukana sisi wenyewe vijana. Vijana ukipewa kazi huwa unaifanya vizuri. Kwa hata mimi naweza kapewa nafasi kama kijana, nikisema Engineer Said anaharibu pale kwa sababu amekaa kama kijana, maana yake hata mimi mwenyewe najitangazia kwamba nisiaminiwe katika maeneo tofauti. Kinachobakia kwamba inawezekana uongozi wa Yanga umelewa mafanikio ambayo uliyapata ya misimu mitatu mfululizo kuchukua ligi kuu Tanzania bara, na pengine uongozi wa juu umeona sasa una uwezo wa kufanya chochote mbele ya wanachama na wala wasiwa challenge kwa chochote, si unanielewa?
Ndio.
Sasa hivi ukimsikia akiongea Engineer Hersi Said, hata kama timu imetoka kufungwa, watu watatulia, watasema bwana rais kasema hivi, kwa sababu Yanga unajua wamepita katika mazingira magumu sana, mazingira ambayo hawataki yajirudie. Unapotaka kuwakosea mashabiki wa Yanga, mzungumzie Engineer Hersi, mzungumzie GSM, sio? Ni tofauti na uongozi mwingine ambao pengine unaweza ukafananisha na uongozi wa Mahmoud Manji ambaye naye alipita, alikuwa anatukuzwa sana. Kwa hiyo wakati mwingine kiongozi inawezekana akafanya vitu bila hata uongo, kwa sababu anajua kama mimi nikifanya hivyo kubaliana nacho sawa sawa. Hata jinsi ambavyo alimuingia Said Ramovic alimuingiza, kama angekuwa ni kocha au ingekuwa ni uongozi mwingine ambao ulishapita, pengine ungepata challenge ya mashabiki na wanachama, lakini kwa sababu yeye engineer alikuwa tayari ameshajisimika na kujiimarisha kwamba anaaminika sana. Kwa hiyo chochote alikuwa anajaribu kukifanya kinakubalika. Sasa ndo hapo inawezekana sasa imefikia hatua kwamba ile nafasi yake aliyokuwa nayo anaona anaweza kuitumia kwa namna yoyote ile, umeelewa?
Ndio.
Na hata makubaliano pengine ya kuachana anaweza akayaamua yeye kwamba bwana, hebu tuachane, kwa sababu pia anaona wanachama atamuunga mkono. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana nyuma yake ambavyo yeye inaweza kumfanya kaamua anavyotaka yeye, kwa sababu tayari wanachama wameonyesha imani juu yake. Kwa hiyo makosa yanaweza kafanyika sio kwa sababu ya kijana, inaweza kafanyika kwa uongozi, kwa sababu unaonekana sasa umeaminika, unaweza kufanya kitu chochote kile.
Hizi timu mbili za Kariakoo Lugano zimekuwa ni timu ambazo makocha wamekuwa hawadumu sana. Ukiangalia pia hata Abdelhak Benchikha namna ambavyo ameondoka kwa upande wa watani zao wa jadi Simba, ni namna ambavyo ilikuwa haieleweki kwa sababu ambazo kama klabu wamezitoa ni kama watu walikuwa hawazielewi, kwamba anaenda kuweza kukaa nje kwa ajili ya kuweza kuihudumia familia yake, kukaa karibu na familia yake, lakini vipi benchi lote la ufundi nalo linaenda kuhudumia familia? Ndicho ambacho wengi walikuwa wanajiuliza. Anaondoka pia Sead Ramovic kama ambavyo tunaona hivi, kocha ambaye amekaa kwa muda mfupi zaidi na wananchi, tunaweza tukasema kwa ligi yetu hapa nchini Tanzania mpaka hivi sasa, kwa makocha ambao wamepita pale Yanga. Ni nini haswa ambacho hivi vilabu vyetu vinaviangalia wakati ambapo wanawachukua walimu, na nini haswa ambacho kinawaponza kuachana na walimu kwa muda mfupi sana?
Ni tabia ya viongozi wetu, ni tabia ya viongozi katika ligi zetu. Kuna vitabia au kuna tabia ambazo wakati mwingine kocha mwingine kutoka nje akiingia huwa anakuwa anaanza kushangaa kwamba imekuwaje hii haipo kwenye soka. Kwa hiyo kuna unprofessional ambao huwa mara nyingi ipo kwenye ligi yetu, ambayo mpaka mwisho wa siku unajikuta kocha mwenyewe anasema bwana, mimi hii inatosha, siwezi kuendelea. Lakini umezungumzia kuondoka kwa Benchikha, nadhani Simba nao tuliwapa makavu yao kwamba hawakuwa sahihi, wakati mwingine ilitakiwa wafanye moja mbili tatu. Kuondoka kwa Gamondi, kuondoka kwa makocha wengine, kuna wakati mwingine makocha wao wenyewe wanaweza kaomba kuondoka. Kwa hiyo hata Said Ramovic huenda sio yeye aliyeamua kuondoka au yeye ndo kaamua kuondoka. Kuamua kuondoka kwake ni kama ambavyo nimezungumza, yule ni mzungu, sawa eh?
Ndio.
Wakati mwingine viongozi wa hizi timu wanaingilia maamuzi ya makocha, unanielewa? Kwa hiyo unapoingilia maamuzi ya makocha, kocha wa kizungu anaona hii haiwezi kuwa sawa. Nakumbuka kuna kocha mmoja alishawahi kuzungumza kwamba ilikuwa ni klabu ya Simba, alikuwa anaingiliwa sana kwenye maamuzi, anapangiwa sana, bwana mpange huyu, mpange yule, mpange yule. Kwa hiyo vitu kama hivyo, kuna baadhi ambao wanaweza kuvumilia kwa sababu ya kazi, kuna watu wengine ambao hawawezi kuvumilia kwa sababu ya kile ambacho wanakiona, wanaona hii inatosha. Kwa hiyo hata mwenyewe pia kwa maana ya Said Ramovic inawezekana akaamua kwamba bwana, mimi nataka kuondoka kwa sababu ya vitu ambavyo nimevizungumza. Kocha msaidizi ambaye ameingia si alikuwa chaguo lake, kwa maana msaidizi wa pili, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo vinafanyika yeye mwenyewe aridhishi navyo. Lakini kuondoka kwake, nikwambie Vika,
Ndio.
itakuwa ni faida kubwa sana kwa Ramovic. Ramovic kainyonya Yanga madini yenye faida, wakati Yanga wameingia hasara kwa kupitia Ramovic. Inawezekana mtu asinielewe. Yanga kumuondoa Gamondi na kumleta Ramovic, mimi nilizungumza mapema kwamba hatua ya makundi hawatoboi. Ukienda kutafuta rekodi zangu nishawahi kuzungumza kwamba Yanga hatua za makundi hawatoboi na wamezitaka wenyewe, kwa sababu Gamondi alikuwa na uwezo wa kuivusha Yanga kwenye hatua ya makundi, lakini Ramovic ilikuwa sio rahisi kuivusha kwenye hatua ya makundi kwa sababu alivyoanza mechi za mwanzo mwenyewe nakumbuka, akakutana na Al Hilal akafungwa, akakutana na Msaja akafungwa, mechi mfululizo hizo, umeelewa, za kimataifa, licha ya kwamba Gamondi alikuwa amefungwa mechi za ligi, lakini CV kwa sasa hivi CV ya Ramovic ni kubwa kiasi cha kwamba imekuwa ni daraja kwa Yanga kupata timu zingine, kwa sababu kufika hatua ya makundi kusimamia kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika ni faida kubwa sana kwake, maanake profile lake limepanda.
Ndio. Ndio.
Ila Yanga sasa grafu za Yanga imeshuka kutokana na kocha huyo, lakini haiwezi kuwa sababu ya kumfukuza kocha huyo, kwa sababu kocha licha ya kufunga zile mechi za mwanzoni, lakini kwenye ligi hajapoteza, si ndio?
Ndio.
Na mechi iliyopita mtu kamfunga goli 5.
Ndio.
Kwa hiyo utazungumza nini juu ya kumfukuza kwake, kwamba amekosa kitu gani? Kampiga kibao kiongozi au kamfanya nini? Kawatukana wachezaji au kafanya nini? Wachezaji wana shida gani au kuna shida gani kwenye benchi la ufundi? Maanake utarudi tena watarudi mezani wao kuzungumza kwamba kwa makubaliano ya pande zote mbili, ambacho tamaduni siku hizi hawasemi ni nini ambacho kimetokea, labda viongozi wamegombana au wameshindwa kuelewana au kitu gani kimetokea. Mara nyingi inakuwa ni siri, lakini vitu ambavyo ni viashiria kabisa vya kuondoka kwake vinaonekana na vilionekana hata kabla yeye mwenyewe kwanza hajatangazwa. Kabla hata mwenyewe hajatangazwa ilionekana kwamba kuna mvurugano. Kocha msaidizi namba 2 ametangazwa, na yeye atakuja na benchi lake la ufundi, lakini pia ni sio kocha ambaye ana profile kubwa. Anakuja kwa mfumo gani? Kuna kitu gani ambacho kina ushawishi mkubwa? Kwa hiyo vitu kama hivyo unakuja kuona kwamba sometime hata viongozi wanaingia kwenye migogoro ambayo wenyewe unajiuliza hivi walifikiria kabla au walikurupuka tu. Kwa hiyo tusubiri nini ambacho kitakuja kutokea, manake inasemekana maana baada ya mchezo dhidi ya Ken Gold inawezekana ni makubaliano kwamba bwana, malizia mchezo huu mmoja, kwa sababu itakuwa ni kitu cha ajabu kwenye mchezo wa Ken Gold kama hutaonekana. Kwa malizia mchezo then tuagane vizuri. Huo ni makubaliano ya pande zote mbili.
Kwa hili vuguvugu ambalo linaendelea kwa wananchi, kwa kumalizia, haswa nini ambacho unaweza ukawashauri?
Mimi cha kuwashauri wajiandae kwa maana ya kwamba kuna mvurugano mkubwa ambao unaweza kutokea. Nakumbuka, unajua wakati mwingine hatuheshimu tu watumishi wa Mungu wanapokuwa wanazungumza. Kuna mtumishi wa Mungu mmoja alisema kwamba kuna timu kati ya hizi timu mbili, moja haitavuka makundi.
Na akasema sababu kama hakutakuwa na mvurugano, kama hawatamaliza makundi yao ndani ya klabu ya Yanga, kama hawataondoa mvurugano, migogoro, basi moja haitoboi. Hakuitaja Yanga, haitaja tu timu za hizi ambazo Tanzania zinacheza mashindano makubwa.
Ndio.
Ni kweli tumekuja kushuhudia Simba wao wamevuka, Yanga wao hawajavuka. Lakini mara baada ya kuvuka, mara baada ya kushindwa kuvuka, mara baada ya muda mfupi tunaona kocha anaondoka. Sasa hicho ni kiashiria kile ambacho mtumishi wa Mungu ashaye kukizungumza kwamba kama wataachana na migogoro ndani ya klabu wataenda mbali, lakini kama migogoro itaendelea ndani ya hizi vilabu basi hawatoboi. Sasa picha unaweza ukaiona kwamba kumbe mgogoro wa Yanga haujaanza leo, hata watumishi wa Mungu wameona, na ndio sababu Yanga hawakutoboa kwenye hatua ya makundi kuingia robo finali. Umeelewa? Na sasa hivi kinachotokea ndio hicho ambacho kinaonekana.
Ndio.
Sasa nani ataweza kusimama kwamba mgogoro ndani ya Yanga upo? Ishakabiliwa, imezungumzwa na bado inaanza kuonekana sasa kwamba mgogoro ndio huu hapa. Kuondoka kwa kocha sio jambo dogo ndani ya klabu, sio jambo ambalo anaweza kawa na faida kwa kocha ambaye bado hajapoteza kwenye ligi, licha ya kwamba alitafuta mwanzoni makosa ya uongozi kumuondoa kocha aliyekuwepo, akaja pale kumpa muda akapasuka, lakini kwenye ligi tumeona timu inacheza vizuri mpaka wachezaji ambao walikuwa pewa nafasi kama kina Kibwana wanaonyesha uwezo wao mkubwa, wanafanya vizuri. Unamuondoaje kocha kwa design hiyo? Hata kama yeye mwenyewe anaondoka, maana kuna shida ambayo inatakiwa kila mmoja afahamu shida ni nini, ili isijirudie tena kwa watu wengine.
Bwana, shukrani sana Lugano Israeli, nikutakia wakati mwema.
Asante sana, na mimi nikushukuru sana.
Shukrani.